Tusaidia sana katika kazi, maana mwanzo humu idarani kulikuwa kila kitu kimekaa sehemu ambapo sipo, unaweza ukatafuta kitu kwa muda mrefu usione, lakini baada ya kufundishwa kuhusu Kaizen tukasasambua kila kitu kikawa kimekaa mahali pake, kwa idarani kule kulikuwa kusafi. Mimi ningeomba Kaizen iendelee, maana kuna vitu vingi tumefundishwa kuhusu Kaizen, mambo ya kusasambua, mambo ya muli, muda, mula, hivyo vyote ni Kaizen. Hivyo basi Kaizen imetusaidia sana na ningependa iendelee.
Kimsingi Kaizen imefanya maisha kuwa rahisi sana. Mwanzo tulikuwa tunapata changamoto namna ya kutatua tatizo yale matatizo ya uzalishaji, lakini sasa hivi kupitia Kaizen ni rahisi tu. Mtu unafanya YI analysis, ikishindikana unatumia 4M analysis. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kutambua tatizo mapema tofauti na mwanzo. Ilikuwa inakuchukua muda. Lakini kwa sasa baada ya kuja na hii zana ya Kaizen, kwetu imekuwa ni rahisi sana kujua shida iko wapi na kuitatua kiurahisi sana. Kwa hivyo kwa ujumla Kaizen ni kitu kizuri sana ambacho kimetuletea manufaa sana. Kwa mfano kama sisi sasa hivi uzalishaji umekuwa ukiongezeka mwezi baada ya mwezi kutokana na hii zana ya Kaizen.
In October 2017, we were introduced on the Kaizen system. This system helped us in reducing our scrap. Before the Kaizen system, our scrap rate on the extrusion was 7%. After the introduction of the Kaizen system, it went down to 3.5%. This really boosted the productivity of our workers. It helped the workers, it helped the in-charges, it helped the managers, and it also has helped the senior management. The system of Kaizen should be implemented in all the factories.